Mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Kazi inakwenda vizuri, jengo la stesheni linazidi kubadilika mtazamaji. Lengo langu mimi ni kukujuza tu na kukumbusha Mtanzania kwamba mwaka 2020 tunakwenda kuandika historia. Tangu kupata uhuru mtazamaji, tunakwenda kupanda treni ya kwanza ya umeme, ambapo kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo amethubutu na anakwenda kuiweza ni kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge. Ujenzi unakwenda vizuri mtazamaji, kuanzia Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Sasa leo nakwenda kuzungumza na meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro, Ayubu Mdachi, mhandisi huyu anakwenda kutujuza kwa kina kuhusiana na ujenzi unavyoendelea. Kipande cha pili mtazamaji, sio mbaya pia nikakujuza. Kipande cha pili kimefikia zaidi ya asilimia 24, kazi inakwenda vizuri. Na unajua kipande cha pili kinaanzia pale Morogoro kwenda Makutupora mkoani Singida, huku kivutio kikubwa kikiwa ni utandikaji wa reli ambao unaendelea. Lakini pia kingine mtazamaji kizuri kizuri ni yale mahandaki, ambapo hadi hivi sasa handaki namba 2 limeshakamilika na hivi sasa ni handaki namba 1 ambapo zaidi ya mita 100 zimekwisha chorongwa mtazamaji. Naitwa Beni Mwanantala, karibu tuzungumze na mhandisi Ayubu Mdachi atueleze kwa kina kuhusiana na mradi huu kipande cha Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Karibu mtazamaji.
Kwa sasa hivi mradi wetu unaendelea vizuri na kazi zinazoendelea kwa sasa hivi kuanzia kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ni kazi za kutandika reli, ni kazi za madaraja, kazi za umeme, kazi za kujenga stesheni, kazi za kuweka overpass na underpass na kutengeneza madaraja makubwa kama unavyoona hapo kuanzia Dar es Salaam stesheni mpaka kilomita 2.5. Sasa hivi mradi wetu uko zaidi ya asilimia 70. Ndio.
Na injinia, sasa tuambie kwa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Pugu kazi zinazofanyika kama ulivyosema.
Kama nilivyosema kazi zinazofanyika kuanzia Pugu pale kuendelea mpaka Soga. Pugu ni stesheni, kuna stesheni inajengwa pale nzuri ya kisasa kabisa, na hata ndugu zetu wa BRT nao wanajenga stesheni yao pale ambayo ita interlink na stesheni yetu. Pugu ni stesheni kama nilivyosema, na Soga kuna stesheni nyingine ni kilomita 51 kuna stesheni pale. Ukienda Ruvu kilomita 76 kuna freight ambayo ni kwa ajili ya mizigo na freight station na passenger station kwa ajili ya abiria zitajengwa pale Ruvu. Na ukienda mbele zaidi, ukienda sehemu inaitwa Kwala, Kwala ni almost kilomita 90 kutoka Dar es Salaam, tunajenga sehemu inaitwa Marshalling Yard. Hata ndugu zetu wa TPA nao wanajenga pale ICD ambayo itakuwa inahifadhi makontena pale kabla hajaenda up country. Na pale Kwala kama nilivyosema ni kwamba tunajenga stesheni, tunajenga marshalling yard. Marshalling yard kubwa itakuwa pale, na baada ya Kwala tunaenda tena Ngerengere kilomita 134 tunajenga stesheni tena, na baada ya hapo kunakuwa na stesheni ya Morogoro. Kwa hiyo kwa kipande Dar es Salaam Morogoro kuna stesheni sita, ambao stesheni kubwa ni mbili, Dar es Salaam na Morogoro.
Mhandisi Ayubu Mdachi akagusia ujenzi wa miundombinu ya umeme ambayo inafanywa na shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO, ambapo nguzo 456 zitakazobeba umeme mkubwa wa kuendesha treni ya umeme zitakuwa zimesimikwa kuanzia Morogoro hadi Dar es Salaam, huku kazi yote kwa ujumla ikifikia zaidi ya asilimia 73.
Mradi unaosimamiwa na TANESCO pamoja na TRC kwenye upande wa umeme mpaka sasa hivi uko asilimia 73, ambapo kutakuwa na nguzo almost 456 kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Huu umeme utakuwa umeconnect Morogoro na nyingine utaconnect Kinyerezi kwenye hizi substation, na itakuwa ina feed kwenye substation zetu za standard gauge kwa ajili ya ku drive trains, kwa ajili ya kufanya train yetu iweze kuendesheka.
Mhandisi Mdachi anazungumzia kipande cha ujenzi cha Ruvu ambacho kina madaraja mengi zaidi kutokana na uwepo wa mto Ruvu.
Ruvu kutakuwa na daraja kubwa pale kuanzia kwenye substation yetu ya Ruvu ambayo iko kilomita 76.2 ambayo ita extend mpaka upande wa pili. Kwa hiyo kwa upande wa Ruvu niondoe shaka ndugu zangu wa Tanzania kwamba hakutakuwa na tatizo lolote kwenye masuala ya mafuriko, labda treni yetu itakuwa imepita juu kabisa. Ndio.
Kutoka Ruvu kwenda Ngerengere, kazi zinazofanyika injinia, kwa uzoefu wako tutajie, maana tunauangalia mradi mzima hapo sasa.
Pale kuanzia Ruvu hadi Ngerengere track kuna sehemu inaitwa Magindu kilomita 112. Kuanzia Ruvu ni kilomita 76 kama nilivyokuambia mpaka kilomita 112 pale reli ilishatandikwa.
Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni kazi za kuweka umeme. Kazi za kuweka umeme, zile catenary poles, watu wanaweka umeme. Kwa hiyo ina maana track inapitika sasa hivi kuanzia Ruvu hadi Magindu ambao ni kilomita 112. Na kazi za kutengeneza madaraja kuanzia Ngerengere kwenda Morogoro zinaendelea kwa spidi kali sana.
Mhandisi Mdachi akazungumzia kuhusu daraja hili la Nkrumah ambalo lina urefu wa mita 70 na treni itapita kwa juu hapa mtazamaji.
Hapa tuko Nkrumah Road, na hili ndio daraja letu kubwa kabisa. Kama nilivyosema mwanzoni, naitwa Cable Stay Bridge au kwa lugha nyingine ni Extra Dose Bridge. Hili daraja span yake ni mita 70. Kwa nini ni mita 70? Ni mita 70 kwa sababu hata kama tukitaka kufanya expansion baadaye, tunataka kuweka barabara nyingi, tuweze kuwa na hiyo room ya kufanya hivyo. Hili daraja kama ninavyosema ni cable stay, ina maana asilimia 60 ya mzigo utabebwa na hizo cable, na ni post tensioned. Post tensioned kwa maana kwamba kuna tendon kati yake, kuna vyuma kati yake vimevutwa baada ya zege kumwagwa kuanzia kwenye kolamu hiyo na mpaka kolamu ya mwisho ni mita 70, na katikati kutakuwa na hizo chuma. Ni daraja letu ambayo litapendezesha sana mji wa Dar es Salaam pia.
Kwa hiyo hizi nyaya nyeupe ninazoziona, nyaya hizi nyeupe alafu ndani kuna vitu vyeusi kama si ni nondo zile ama ni nini, ndio zitakazobeba asilimia 60 ya mzigo.
Ya, hizo ni tendon, hizo huo weupe tu ni kwa ajili ya kukava, lakini zile tendon ndani yake ndo zitaweza kubeba mzigo asilimia 60 ya mzigo wote.
Mwisho, mhandisi Mdachi anatoa rai kwa Watanzania kuhusu matarajio ya kupanda treni ya umeme.
Neno langu la mwisho ni kwamba niwahakikishie kwamba treni hii tutaipanda. Ya, ni hilo tu, treni tutaipanda, na tumshukuru pia Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi mkubwa kama huu, kwa sababu ni mradi ambao haunisaidii mimi peke yangu au hakusaidii wewe peke yako, ni kwamba mradi unaenda kusaidia taifa kwa ujumla. Yes.
Naam, mtazamaji, tumemsikiliza kwa kina hapo mhandisi Ayubu Mdachi ambaye yeye ni meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro. Ametupitisha katika maeneo mengi sana mtazamaji. Ameanza na stesheni, amekuja kwenye daraja, pia amekwenda Ruvu, amekwenda Ngerengere mpaka kufika Morogoro, na kikubwa zaidi ni nguzo za umeme zile za TANESCO ambazo kwa kweli mtazamaji kazi inakwenda vizuri, na anasema kwamba zaidi ya asilimia 70 ya nguzo hizo zinakwenda vizuri ujenzi wake ama kuzitengeneza zile nguzo za kubeba umeme. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana, lakini niko juu ya daraja. Daraja hili mtazamaji unalolishuhudia ndilo ambalo treni yetu ya umeme itapita kwa juu ikiwa inaelekea maeneo ya stesheni ama kutoka maeneo ya stesheni na kuondoka jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, daraja hili linaitwa Extra Dose. Daraja kama hili mtazamaji, teknolojia yake ilizinduliwa nchini Japan na daraja la kwanza kabisa lilijengwa mwaka 1994. Daraja kama hili la kwanza kabisa lilijengwa mwaka 1994 nchini Japan. Mtazamaji, teknolojia hii ya ujenzi wa madaraja kama haya inafahamika kwa jina la Extra Dose yameendelea katika mataifa mengine ambayo yameendelea kukua kwa ujenzi wake kupendwa zaidi, na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo tunakwenda kuandika historia ya kuwa na daraja kama hili ambalo lilijengwa mwaka 1994 la kwanza nchini Japan. Mtazamaji, nikushukuru sana. Ni kwamba mwaka 2020 wa Tanzania tunakwenda kuandika historia. Tutapanda treni ya kwanza ya kutumia umeme kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Nikiripoti kutoka juu ya daraja hapa Nkrumah, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.